Klabu ya Simba ndio klabu pekee Tanzania ambayo inaiga vitu vingi kutoka Ulaya. Yaani ukiangalia namna ambavyo timu yao inaendeshwa, unaona kabisa ni timu ambayo kuna sehemu fulani hivi wanaiba misingi ambayo wanakuja kuimplement kwenye kikosi chao, na sio tu kwenye ngazi ya uongozi, lakini hata kwa upande wa mashabiki. Angalia namna ambavyo wamekuwa na utamaduni mzuri wa kuwakaribisha watu viwanjani, lakini pia hata namna ya kuimba uwanjani, unaona kuna tofauti kubwa sana kati ya mashabiki wa Simba na mashabiki wa timu zingine, na ndio maana pia walipata ile tuzo ya mashabiki bora kutoka CAF kwenye michuano ya African Football League. Walisimama vizuri sana, walisimamia vizuri sheria ambazo zimewekwa, lakini pia angalia kwenye mchezo wa juzi dhidi ya Tanzania Prison, jumbe mbalimbali ambazo walikuwa wamebeba mashabiki wa Simba. Zile ni jumbe ambazo mara nyingi unazishuhudia sana kwenye timu za Ulaya, ni mara chache sana utazishuhudia kwenye timu za Afrika. Timu za Afrika ambazo nimewahi kushuhudia zikiwa mashabiki wake wakiwa wamebeba jumbe mbalimbali ni mashabiki wa Raja Casablanca, Wydad, Zamalek nimewahi kushuhudia pia, Al Ahly pia nimewahi kushuhudia, Mamelodi Sundowns pia nimewahi kushuhudia pia vile vile. Nakumbuka leo kuwa na bango moja la kumsifia Teboho Mokoena nimewahi kushuhudia hivyo, lakini pia kuna wakati pia niliwahi kuishuhudia timu moja inaitwa Baroka FC ya pale South Africa. Ni miongoni mwa timu ambazo nimewahi kuzishuhudia mashabiki wake wakibeba mabango mbalimbali ya kuhamasisha au kuandika au kufikisha ujumbe kwa mashabiki, kwa wachezaji wao ama kocha wao au kumsifia kocha wao au mchezaji wao. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mara nyingi pia ukiangalia soka la Ulaya unaona namna ambavyo vilabu mbalimbali vimekuwa vinapeleka pia mashabiki walikuwa wanapeleka ujumbe mbalimbali kwenda kwa viongozi wao, lakini pia kwenda kwa wachezaji, sometimes hata kuomba jezi. Sasa hiki ni kitu ambacho nimekiona pia juzi wakati Simba anacheza na Tanzania Prison wenye ulikuwa unaona namna ambavyo walikuwa wanafikisha ujumbe. Angalia bango ile ambalo lilikuwa linamsifia Fadlu Davids, lakini pia angalia na jumbe mbalimbali ambazo zilikuwa zimeandikwa kuhusu Ladack Chasambi baada ya kujifunga kwenye mchezo dhidi ya Fountain Gate. Kwa hiyo namna ambavyo mashabiki wa Simba wanafanya vitu ambavyo huwa mara nyingi tunaviona Ulaya, na ndio maana nikawa ninasema Simba wanaiga vitu vya Ulaya, yaani ni vitu ambavyo mara chache utavishuhudia kwenye soka la Afrika. Ni huku kwetu Afrika utashuhudia kwenye vilabu vichache tu, lakini sio vilabu vyote vina huo utamaduni. Kwa hiyo kwa upande wa Simba tunawapongeza kwa hilo, kwa kuwa na uwezo wa kuiga kutoka Ulaya kwa upande wa mashabiki, lakini pia hata viongozi, angalia namna ambavyo hata social media zao zinaendeshwa. Social media zinaendeshwa kiprofessional kabisa. Hawezi kuona matangazo ya watu wanakunywa supu au si watu wameenda kufanya kitu gani ambacho sio cha kimpira. Yaani unakuta mambo mengi ambayo wanapost kwenye mitandao ya kijamii ni yanatokana na zile shughuli mbalimbali za kimpira ambazo klabu inafanya. Of course pia hizo activities mbalimbali ndo zile ambazo zinapaswa kupostiwa kwenye social media za klabu. Unaona namna ambavyo Simba pia wamekuwa front pia namna ya kupush social media zao. Huwa mara nyingi huwezi kuona timu inafanya mazoezi wanashoot, na hata timu za Ulaya ziko hivyo. Yaani timu ikiwa kwenye mazoezi hawashuti, wanashuti tu zile highlight wakati mechi inamalizika na vitu vidogo vidogo, picha sana sana ndizo ambazo wanaweka. Lakini kwa upande wa Simba pia wanaendesha social media zao kwenye mazingira hayo hayo, wanaweka highlight, wanaweka picha mbalimbali, lakini kushuti mazoezi hawashuti mazoezi, kitu ambacho ni kizuri sana, very professional. Lakini pia tukuja kwa viongozi wao hawaingiliani majukumu kama watu wa timu zingine. Yaani unakuta afisa habari atazungumza ya kwake, CEO ya kwake, yaani kila mtu ana play part kwenye kitengo chake. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri, tumeanza kushuhudia kwenye klabu ya Simba, ni wonderful, ni kitu ambacho kinaonyesha namna gani ambavyo viongozi pia wa Simba wanaona mbali. Kwa hiyo kwa namna ambavyo sasa hivi Simba inaendeshwa na mashabiki wake, unaona vitu vingi wanafanya kama watu wa Ulaya, yaani sio watu wa Bongo tena. Kwa kweli tuwapongeze Simba kwa hapa ambapo wamefika, na huu ni wakati sasa wa vilabu vingine vya Tanzania kuanza kujifunza kutoka Simba namna gani ambavyo wanaweza kuendesha klabu yao kwenye mazingira ambayo yanafanana fanana na mazingira ya Ulaya. So far so good, tuendelee kuwapa pull up na msimu huu wapo kwenye mbio kugombania ubingwa, tusubiri tuone mwisho wa msimu watapata kitu gani.